Kuyazungumza leo yote ya kimichezo ambayo yanachukua nafasi kwa hivi sasa. Mimi naitwa Ernest Singano, nipo na mchambuzi hapa Master Tindwa. Mambo ya kimichezo ni mengi sana. Wekundu wa Msimbazi Simba wao tayari wamekwea pipa na kuelekea nchini Misri kwenda kukita kambi kujiandaa na msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara, lakini kwenye usajili tayari wameanza kushusha mashine kutokea kule Afrika ya Kusini Mamelodi Sundowns. Lakini pia mambo ni mengi sana kwa wananchi Young Africans. Karibu tuongee na Master Tindwa. Master Tindwa, habari za saizi?
Salama salmin.
Mambo yanasonga.
Mambo yanasonga, tunashukuru Mungu ya mambo yanakwenda.
Joto wa Dar es Salaam umetulia.
Ya ametulia ka upepo kama haka asubuhi saa hizi bado ka tunapata kabaridi kabaridi, mambo mazuri ya.
Bana, mambo ni mazuri haswa. Nimekuja hapa kuendelea kuyazungumza yale yote ambayo yanachukua nafasi. Mnyama Simba tayari amekwea pipa kuelekea nchini Misri kwenda kukita kambi, lakini amekwenda kukita kambi, ameanza kuachia mashine yake moja moja. Ameanza na beki. Huu usajili Master Tindwa, kwako ni usajili wa namna gani? Unaenda kuongeza nini katika kikosi cha Simba? Rashin kutokea kule katika kikosi cha Mamelodi Sundowns.
Ya Simba imeondokewa na center back Che Fondoh Malone, naona katika wamempa thank you na anaelekea kule Algeria. Kwa hiyo wana mapungufu katika center back. Kwa hiyo huyu ni center back kutoka kule Mamelodi Sundowns, umri miaka 29. Anakwenda kuongeza kitu kikubwa kati ya Abdulrazak Hamza pamoja na Karaboue, Chamou Karaboue pale katikati anaenda kuongeza kitu. Na msimu uliopita Simba ilikuwa na shida. Shida yao ni beki kiongozi, sababu ukimwangalia Che Malone Fondoh, ukimwangalia huyu Hamza na Sharabu wote ni the same type, wanacheza kama namba 4. Kwa hiyo hawachezi, najua wanapo double center namba 4 namba 5 inabidi mmoja awe kama kiongozi. Sasa wanacheza kama wote kama wanacheza aina moja kama namba 4. Yani wote watu yani Che Malone alikuwa anacheza, yani Che Malone hakucheza typical namba 5 kwa sababu alikuwa anapenda kutoka. Namba 5 ni kazi yake kutoa direction na kuwatuma watu kazi. Yeye anakuwa mtu wa mwisho kwenda sweeper. Lakini Che Malone kwa tatizo hilo, wakati mwingine Karaboue akicheza na Abdulrazak Hamza inatokea the same type. Kwa hiyo pengine huyu akija pale atakuja kusimama. Unajua tangia aondoke Inonga Baka pale palikuwa na shida kidogo. Inonga Baka sio kwa ubora ila kwa uongozi. Inonga Baka alikuwa beki kiongozi. Pascal Wawa alikuwa beki kiongozi. Kwa hiyo bila shaka huyu atakuja pale, anakuja kuwa beki kiongozi, aidha akicheza double center na Sharabwa ama akicheza na Hamza, nadhani kuna kitu kikubwa kitatokea katika beki ya Simba msimu huu.
Kwa namna ambavyo umemtazama, umemfuatilia Master Tindwa, ni beki ambaye wengi wanamzungumzia kwamba anaweza akaumudu katika nafasi tofauti tofauti kiwanjani. Kuna namna ambavyo zile kelele Simba mara kadhaa kwenye mechi ambazo msimu umetamatika huu, kulikuwa kuna lack of confidence inakosekana kwa baadhi ya mabeki wa Simba. Tumezungumzia kama Che Malone Fondoh, lakini Karaboue pia Hamza. Kulikuwa na hilo tatizo Master Tindwa kwa mabeki wa Simba. Vipi ubeki? Hilo tatizo kwa Simba inaenda kuisha?
Sijajua bado kwa sababu unajua kusajili mchezaji ni swala la kwanza. Mchezaji kuja kuperform kukupa kile ambacho unatarajia ni swala lingine, kwa sababu sio kila mchezaji mzuri anakwenda kufiti katika timu ama katika ligi. Ama sio kila mchezaji mbaya anakotoka na huko anakwenda kuwa hivyo. Ninachomaanisha ni kwamba anaweza kawa ametoka amekuja beki, amesajiliwa beki bora ukimwangalia takwimu zake, lakini akija hapa mambo yakakataa. Na hawa hata hawa wanaosajili akina Che Fondoh Malone akina nani, wachezaji wengi wanasajiliwa sio kama ni wabaya, na maana kuangalia takwimu zao na the way kutoka anakuwa vizuri, lakini hawajakuja, wanakuja wasifiti. Kwa hiyo tumwangalie huyu atakuja na namna gani, lakini alikotoka najua ametoka katika ligi ya South Africa. South Africa ligi yao ni bora kuliko ya Tanzania. Ametoka klabu ya Mamelodi Sundowns. Mamelodi Sundowns ni klabu bora kupita klabu vyetu vya Tanzania hapa. Kwa hiyo namaanisha kwamba ametoka katika timu bora na katika ligi bora. Hakupata game time nyingi sana katika Mamelodi Sundowns. Hicho ndio kinanipa mimi shaka. Hakupata game nyingi. Kinanipa shaka. Hakupata game nyingi kutokana na pengine mwalimu kutokuwa katika mfumo wake ama kwa katika mpango yake ama uwezo wake ndio ulipelekea yeye kutopata game nyingi. Hayo ni maswali ya kujiuliza. Lakini kwa sasa uhitaji wa Simba mpaka huyu nani mwalimu Fadlu anatoka South Africa, bila shaka amemuona na ameona kwamba tatizo la Simba la misimu miwili iliyopita au msimu uliopita linakwenda kutatuliwa na huyu beki, ndio maana amesajiliwa. Kwa hiyo Tusubiri, lakini kwa muonekano, kwa takwimu zake, kwa kumwangalia ni beki mzuri that's why Simba wamemsajili. Kwa hiyo tusimalize maneno, tuangalie akija atakuja, lakini ni mmoja mabeki ambao kwa muonekano na kwa uchache aliocheza bado anaweza akaisaidia wekundu wa Simba kama atacheza katika kiwango kile ambacho kwa michezo kadhaa ambao umemfuatilia tumemuona.
Unamwona Mwalimu Fadlu Davids anaenda kumuingiza moja kwa moja kikosini baada ya kuondoka Che Malone. Tunajua amebaki Karaboue Chamou, lakini yupo Hamza anaenda kuongezeka na Rashin. Anaweza akaingia moja kwa moja kwenye kikosi na mabeki wawili ambao wapo center back ya nyuma kwa upande wa Simba.
Kama nilivyosema awali kwamba Simba ilikuwa na tatizo beki kiongozi. Shemaron, huyu Charabwa pamoja na Hamza, hao wote ni wanacheza aina moja ya mchezo. Kwa hiyo nataka beki mwingine kiongozi. Pengine mwalimu ameliona hilo ndio maana amemleta huyu. Na usajili mara nyingi sana mwalimu usajili wake, usajili wengi wa walimu ukiangalia kama anatafuta sentafu, akipewa nafasi ya kusajili yeye mwenyewe, nadhani mchezaji moja kwa moja anakuja kumleta kuingia katika nini, katika kikosi cha kwanza.
Tutazamie huyu huenda akaingia moja kwa moja.
Yes, akaingia akacheza na mmoja kati ya wale. Labda mambo yakatae kutokana na mfumo au ama ligi ya kwetu pengine, lakini na mazingira, lakini kwa ilivyo kawaida au huyu ameletwa moja kwa moja ataingia katika nini, labda vitu hivi vikatae.
Mazingira.
Kwa mfano msimu uliopita mwalimu alimleta Mpanzu, not Mpanzu, alimleta namba 9 kutoka Kamerun, Ateba, baada ya kuona kwamba kumuona nani Mukwala kwamba bado ana shida, na mleta namba 9, na alivyokuja moja kwa moja Ateba akaingia katika kikosi cha kwanza kama uliangalia.
Ateba.
Lakini pia alimsajili Pimpini Kamara baada ya kuumia kwa goalkeeper namba 1 Ayubu.
Ayubu.
Kamara alivyokuja moja kwa moja akaingia katika kikosi. Na hata alivyoingia Ateba ameingia katika kikosi. Kwa hiyo hata usajili huu na hisi moja kwa moja atamuita katika kikosi.
Tuangalie kwa namna ambavyo mashabiki wa Simba walikuwa na shauku ya kuona wachezaji wao wanatambulishwa. Master, kwako Simba umeiona ni klabu ya aina gani? Wamekuja kitofauti sana msimu huu kutambulisha mchezaji akiwa yupo kwenye jezi mpya ya kuelekea pre-season. Hili kwako una define vipi? Kwa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba imekuwa kitofauti sana.
Kumsajili mchezaji ambaye katika jezi mpya, kwanza wenzetu, kwa wenzetu walioendelea, utambulisho wa jezi unaanza kabla hata msimu wenyewe hujaanza.
Of course.
Yaani msimu mfano ulivyoisha ule, utaona kwa mfano kwa England, jezi za Manchester, jezi za Liverpool zimetoka tangia msimu ule hujaisha. Kabla hujamalizika msimu ule tayari ushatoa jezi za msimu ujao. Kwa hiyo hata wachezaji wanatambulisha katika jezi za nini. Hapa kwetu inakuwa usiri sana katika jezi za msimu husika, pengine kibiashara au mambo mengine. Hilo la kwanza. Lakini Simba nao pia wamekuwa wabunifu sana katika hali ya kutambulisha wachezaji. Tumeona msimu uliopita walikuwa na kibegi cha Simba kikapandishwa mlima Kilimanjaro.
Yeah. Of course.
Unaona, wakaja na msemo ubaya ubwela umekwenda viral sana. Mwaka huu wanajaribu kufanya mbinu mbili kusudi wawe wabunifu na waende katika mitandao na wafanye biashara ndani ya mitandao.
Na wamefanikiwa Simba. Umezungumzia mwanzo wamefika hadi Kilimanjaro hivi sasa kibegi kiwa wameenda kukitoa chini baharini.
Yes. Wanafanikiwa, na maana kwamba ni ubunifu, wanafanikiwa kwa sababu vitu kama hivi wanafanya watu wafuatilie katika mitandao ya kijamii. Ile trafiki katika mitandao ya kijamii inapelekea kwa muda mfupi Simba wametambulisha mchezaji wao. Nenda katika Instagram account, kaangalie watu walitembelea katika page ya Simba kulike ama kucomment baada ya utambulisho wa huyu beki wa jana, na utaona kabisa ukiangalia hata Young Africa wamefanya utambulisho wa wachezaji wengi, lakini namba waliopata Simba ni namba nyingi sana kuliko Young Africa
Yaani mchezaji mmoja ambaye amemtambulisha Simba amewazidi wachezaji wote wa Young Africans.
katika Instagram account. Nasema najua hili sio nini, kwa sababu ukiangalia Young Africa na Simba katika Instagram account, Simba ina wafuasi wengi kuliko Yanga.
Wafuasi wengi.
Kwa hiyo wakitembelea wale na wakilike na comment wanakuwa wengi zaidi ya hapo. Kwa hiyo Simba ubunifu wao ndio unapelekea hivi. Katika mitandao ya kijamii Simba wapo vizuri. Huu ubunifu unapelekea watu na jana baada ya kutangaza kwamba saa 3 kuna jambo, watu walikuwa wana tension kubwa sana kusubiri nani ataanza kutokea hiyo majira saa 3.
Active. Nini kina
Kwa hiyo katika masuala ya ubunifu, of course Simba Yanga wote wanajitahidi, lakini Simba ametosi hii imekwenda.
Simba?
Na ukiangalia mfano jezi hizi watu wengi wamezisifia sana, wameziona of course kidogo msimu huu watu wanaangalia baada ya kuondoka Sunderland, msimu huu nani huyu Jeruti atakuja na style gani?
Ambazo za pre-season.
Diadora jezi ukiangalia inang'aa, inaona yes jezi ya viwango. Ukiangalia labda kitambaa chake na quality, lakini kwa muonekano bado inaonekana ni jezi nzuri, na watu wanaona kwamba kama huu ndio mwanzo, pengine maijao inafurahisha zaidi.
Yaani kwamba wameona kama jezi ya pre-season inakuwa na quality kubwa namna hii.
Kwamba inayokuja ya mashindano huenda ikawa bora sana Master. Mimi na wewe tunadhania hivi kwamba ndicho kitakachotokea.
Ya, kama ile wameitambulisha kama ya pre-season, basi ya mashindano itakuwa bora zaidi ninachohisi. Lakini pia unaweza kwa hii jezi ya pre-season lakini ikatumika pia hiyo kwa mashindano, kwa sababu imekwenda sokoni na watu wameikubali, ikaitumika moja kwa moja kwamba hii ndio jezi ya msimu husika. Lakini kwa upande wa jezi, ubunifu nimeuanza kuangalia kwa hii jezi ambayo imeonyeshwa amevaa mchezaji waliotambulishwa, ni jezi nzuri sana.
Jezi nzuri tumekiri mimi na wewe.
Yeah.
Master, tukiachana na hilo, Simba kikosi chao kimesafiri kuelekea nchini Misri mapema sana hii leo. Wapo wachezaji ambao wengi walizania kwamba huenda msimu huu wakapigwa panga, mchezaji kama Leonel Ateba, mchezaji kama kutokea pembeni Joshua Bulo Mutale, lakini wote wamejumuishwa kwenda kikosini. Tutakuja kuwazungumzia wachezaji. Kambi Simba kuelekea nchini Misri kujiandaa na msimu mpya. Kwenye hili kwako wewe unalizungumziaje? Timu nyingi zimekuwa sana zikimuvu kutoka hapa kwenda nchi nyingine.
Kwanza ni exposure. Kutoka hapa kwenda kuweka kambi Misri ni exposure, kwa sababu wenzetu wamepiga hatua katika medani hii ya soka. Wana facilities ambazo za kuvutia zaidi. Miji yao pia imetulia, utulivu wa hali ya juu. Kutoka Tanzania kwenda Misri ni exposure kwa wachezaji, lakini pia kujenga ile tension kwamba tumeletwa mpaka huku, kuna jambo la tunatakiwa tufanye. Hilo lingine, lakini pia utulivu, jambo lingine hilo, lakini pia kuwajenga wachezaji kisaikolojia kwamba tumeletwa huku kwa lengo fulani. Kwa hiyo msimu huu pengine tufanye tuendane na hiki ambacho pengine uongozi umeleta huku. Ni jambo bora. Pamoja kwa wenzetu pre-season hizi wanatumia ukiachana kuziandaa timu zao kwa ajili ya msimu husika, lakini wanatumia kibiashara kwa wenzetu waliopiga hatua, kwamba tunaona timu inatoka England inakwenda Asia inakwenda Marekani.